Hapana, hii dunia imebadilika sana. Inapaswa nifanye jambo. Ni lazima nifanye kitu kuokoa ulimwengu. Sitokubali, kwa sababu maadili yamegeuka kabisa. Hii kazi nitaifanya mimi na wanangu. Nahitaji kuagiza kwanza wanangu wakaifanya hii kazi, naamini wanaweza. Dunia imechafuka, nikaibadilisha hii dunia, maana matendo yanayotokea katika dunia hii hayapendezi. Najua mimi ni jini, lakini kizazi cha duniani, kizazi cha wanadamu hakifai. Sitokubali, sikubali, lazima nifanye kitu. Ndiyo, lazima wanangu wafanye kazi, lazima wabadilishe hawa wanadamu washenzi kabisa, lazima. Sitokaa kimya, sitovumilia hili katika ulimwengu, katika kizazi hiki cha sasa.
We Grace. Grace.
Sasa nimewaiteni hapa mwende kule ulimwenguni mkaifanye kazi yangu, sawa? Nendeni kule mkaitende kazi yangu ipasavyo, mkawafundishe wale wanadamu kule ulimwenguni. Wanadamu wana roho mbaya. Fatuma, nenda kwenye familia ya Jonas.
Abe mama. Sawa.
Na wewe Dita,
Yes, ma'am.
nenda kule ulimwenguni, utakutana na kijana mmoja ndo atakayekuwa mwenyeji wako. Na huyo kijana, japo wewe ni mwenyeji, lakini yule kijana ndo ataonekana kama mwenyeji wako. Hivyo nahitaji muifanye kazi yangu,
Sawa.
sawa?
Sawa.
Haya.
Yaani nyie mnaacha vifaranga vinatanga tanga nje tu. Na wakati mnajua mwewe ndiye anga zake hizi. Sasa muangalie hao kuku, mimi natoka. Muongezee chakula na wale wakule nyuma. Sawa nangu?
Sawa baba.
Sasa mama yenu, hivi mama yenu ameenda wapi?
Ametoka kijijini.
Kwa hiyo muhakikishe hao kuku wanakula, hao kuku watoto wangu ndio wanasomesha nyinyi. Kwa hiyo muhakikishe wanakula wanashiba. Nikija kurudi nikute kuku wametosheka. Sawa nangu?
Sawa.
Unasikia tatu? Eh. Niambie mimi.
Baba, mimi nilikuwa naomba lile swala nipeleka chuo tu usiitishe. Hiyo hela ungenifungulia tu biashara.
Hivi unajielewa kweli wewe? Unajielewa na kuuliza?
Ndio.
Yaani ushindwe kwenda shule ni kufungulia biashara. Ha, biashara yako inakusaidia nini?
Lakini baba, mambo mengine tu tunalazimisha.
Kwa hiyo naona unataka kuniambia kwamba na hutaki shule. Umeshinda kwenda form 5. Eh? Na wewe pia hutaki kwenda shule. Na unataka ungane na mwenzako. Hivi nyinyi watoto mnajielewa kweli kweli nyinyi? Wewe unaona unaungana na mwenzako. Mbaki nyumbani. Hai, wewe biashara gani unataka?
Nilikuwa nataka unifungulie duka la vipodozi.
Duka la vipodozi. Hiyo biashara mnaweza kuifanya?
Lakini hata kama ukinipeleka chuo tu utafanya chochote. Hizo hela sitakuwa
Hivi mbona nyinyi watu mnataka kunifuruga kichwa changu? Hivi una akili gani wewe? Wewe mwe. Hivi nyinyi mmevurugwa na nini? Nyinyi watoto mmevurugwa na nini? Eh? Hivi nyinyi watoto mna akili gani nyinyi? Kwanza nitokeni hapa, sitaki kuona tu kwenye macho yangu. Kwenda ndani huko. Naona yalivyo. Biashara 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 unaiweza wewe? Matoto gani haya? Binti. Umekuaje?
Nimetelekezwa.
Umetelekezwa?
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Sijui.
Unatokea?
Sijui.
Mama yako?
Sijui.
Yaani wewe kila kitu hujui?
Ndiyo.
Mungu wangu. Umetokea wapi?
Mimi sijui.
Yaani baba yako humjui, mama yako humjui.
Ulikotokea upajui. Nasikia. Hapo umefika fikaje?
Sijui hata nimefikaje hapa.
Sio na wasiwasi, kwanza leo tutaishi hapa wote, sawa?
Asante.
Usio na shaka utawapata wazazi wako, sawa?
Sawa.
Dada, vipi? Pole. Pole, pole dadangu. Kwani pole. Kwani uko unaelekea wapi? Dada, jikaze basi, jikaze. Nani ulikuwa unatokea wapi? Unaelekea wapi dada? Unatafuta kazi? Basi pole. Jikaze basi nikusaidie. Simama. Simama nikusaidie. Jikaze. Simama. Simama nikusaidie. Pole. Sana wasiwasi mama. Twende sasa, twende. Sio wasiwasi, nitakusaidia kutafuta wazazi wako, sawa?
Sasa nimeshaingia kwenye hii familia. Binadamu jipange, labda mimi sio Fatuma.
Twende.
Nimekuja duniani kunyosha watu.
Twende. Karibu hapa nyumbani. Sawa? Wasalimie dada zako.
Dada, shikamoo. Dada, shikamoo.
Shoga yangu au yawezi, naomba ukae kimya tu. Babako mwenyewe unamjua. Sasa jilopokesha kusikia, toke ndani uchezee mibao hiyo. Alafu mimi mwenzio hata si cheka sana. Hebu twende tukakaone.
Nisaidie na vya kunywa. Asante sana.
Unajisikiaje sasa hivi?
Namshukuru Mungu. Asante pia kwa msaada wako.
Pole sana. Na kwa naweza nikatafutie dawa, sijui nitumie dawa.
Usijali, nitakuwa tu sawa.
Kwa nini sasa?
Nitapona tu.
Sawa. Dada, umesema unatafuta kazi.
Ndio.
Sijui unatafuta kazi gani na unatokea wapi kwani?
Mimi natafuta kazi yoyote, kazi ya ndani, hotelini, kuuza duka, vyote naweza.
Sawa, sasa nilikuwa naomba kwa kipindi hiki uendelee kuwa hapa kwa sababu hali yako bado haijawa sawa. Mimi ndo ninapokaa hapa, ndo ninapoishi, nimepanga hapa. Kwa hiyo naomba tuwe wote hapa. Utakaporejea kwenye hali yako ya kawaida, basi tutaangalia namna nyingine.
Asante. Mungu akubariki. Una wema sana.
Na mimi nakubali. Basi mimi nilikuwa naomba nikuache kwanza mara moja, natoka kidogo, nitarudi. Sawa?
Sawa.
Sawa. Nakuja mara moja.
Hamna shida. Sasa nimeshafika. Ni wakati sahihi wa mimi kuifanya kazi yangu. Binadamu lazima mwelewe tu, maharage na kunde, kipi wafungwa wanakula?
Na sasa nitakaa kwa amani. Hapa ndo pananifaa. Na natakiwa nizianzishe leo. Anakaribisha nyoka kwenye jumba la sanaa. Acha niwanyoshee watu.
Huyu binti atakuwa ametokea wapi? Maana nimemuuliza anatoka wapi, akasema anatafuta kazi. Jina lake yenyewe hajanitajia. Chumba chenyewe kimoja, sijui tutaishije. Sawa, ngoja tuone.
Sogea huko. Grace,
Sikapili sijui ametoka kachafu kachafu.
Yaani tufanye yaliyotuleta. Umeme wenyewe haupo. Tumeangalia hata Mungu. Ehe, wewe unaitwa nani?
Sijui.
Eh? Haujui unaitwa nani? Aya, unatokea wapi?
Sijui.
Makubwa.
Kione hichi nacho. Mimi kinaniuzi. Wewe kitu hujui. Alija lako hujui.
Hey.
Sababu sijui bata kinatokea wapi.
Wewe ni mtu kweli wewe? Sijui. Kumbe kuna machizi humu duniani.
Sijui.
Hebu mniache kwanza.
TV yenyewe hata umeme wenyewe hata kwanza nasikia tu.
Na kuna movie nilichukua jana hata hatujaziangalia. Shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba jambo.
Wewe ni baba yako?
Sijui.
Haji, maneno gani unamwambia mtoto?
Kwani baba
Na mwanangu.
huyu anaitwa nani?
Huyu mtoto nimemkuta pale nje kipindi natoka. Namuuliza jina lake halijui. Hajui baba yake anaitwa nani, jina la mama yake halijui, alikotokea hapajui.
Mbona kipengele? Unajua baba utakuja utuletee shida humu ndani.
Kwa hiyo tutamuita nani?
Sijui tumuite nani.